Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu. Nashukuru Watanzania wote kwa kutusapoti. Bila wao si kitu, wamekuja kwa wingi, wametupa sapoti. Namshukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Maswali?
Nini ambacho mlikibadilisha kwenye kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili?
Mechi kipindi cha kwanza ilikuwa ngumu, haikuwa ngumu sana kwa sababu tulipata nafasi, tumeshindwa, tumekosa, tumerudi ndani, mwalimu ametupa maelekezo, tumerudi kipindi cha pili tumeweza kupata nafasi, tumetumia.
Sure, wewe ndo mtu ambaye umeamua mchezo wa leo, lakini wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitumikia taifa kwa muda mrefu. Kiu yenu kama wachezaji, mnatamani kuona tunafanya kitu gani kwenye mechi hizi za kufuzu AFCON kwa ujumla wake?
Mimi nasema tunatamani tena kurudi AFCON kwa sababu mimi nilikuwa sijaenda AFCON, nimepata nafasi hii tena, tunatamani kwenda tena AFCON.
Unalizungumziaje goli lako?
Nina furaha sana. Nashukuru sana Mungu.
Swali la mwisho.
Sure. Bwana, nimeona baada ya kufunga na wakati unaenda kushangilia nikaona kama sijui kama ulianza kulia pale. Ni nini labda kilichokusukuma hadi baada ya kushangilia ukaanza kulia?
Nina furaha, nilikuwa na furaha kwa sababu ndo goli langu la kwanza timu ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana.